Tena asubuhi
Bankura muhira muri ico gitondo, barantwara ku musigiti.
wakanipeleka pale msikitini. Hapo msikitini kwa ndani vile kuna masomo
Hariya mu musigiti imbere hari amashure
ambayo watu wenye majini wanakuwa wanasomewa kila siku ya kwanza na siku ya nne.
abafise amajini babasomera ku munsi wa mbere n'uwa kane.
Ikabidi mimi pale wanipeleke.
Baca banjana aho,
Nimefanya wiki niko pale.
nagize indwi ndaho,
Nashinda na Sheikh Jafari pale,
nkirigwana na Sheikh Jafari, akansomera,
ananisomea, ananipatia maji naoga.
akampa amazi nkoga.
Hiyo siku ilikuwa siku ya nne.
Wari umunsi ugira kane, aca ahamagara mama wanje
Ikabidi amuite mamangu na yule Msenegale na yule mke wake pamoja na marehemu babangu.
n'uriya Musenegale n'umugore wiwe n'umuhisi data.
Walivyonifikisha pale, wao walivyofika pale,
Bamaze kunshikanaho, babo bamaze kugeraho,
akawaambia kuwa mimi nina bahati kwa sababu nimependwa na jini
ati rero ngo jewe ndafise ibakwe kuko nashimwe n'ijini,
na lazima nizingatie sana mida ya sala
kandi ni ngombwa nubahirize imyanya yo gusenga,
na niwe msafi kila muda,
kandi ngire isuku umwanya wose,
yani muda wangu wote kuwe msikitini, nyumbani,
umwanya wanje wose nzobe ndi mu musigiti,
na nipewe chumba changu mwenyewe,
kandi bampe icumba canje jenyene,
pasikuwe hata mtu mmoja ataruhusiwa kuingia ndani ya chumba pale.
ntihagire n'umwe bemerera kwinjira muri ico cumba.
Yule mzee hakuna chochote alikuwa anazidisha zaidi tu ya mashaallah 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 peke yake tu.
Nta cundi mutama yavuga ati mashallah.
Sasa pale nyumbani sisi tulikuwa tunaishi kwenye chumba na baraza.
Imuhira rero twaba mu cyumba kimwe no muri n'isaro,
Yule mzee wao yeye alikuwa anaishi ndani ya vyumba viwili na baraza,
ariko uriya mutama nawe yaba mu cyumba bibiri n'isaro.
na palikuwa paingiaji mtu mwa hicho chumba.
Nta muntu yinjiraga muri ico cyumba ciwe.
Ikabidi anipeleke pale, anambie wewe kuanzia leo chumba chako ndo hiki.
Ati rero ukuva uyu munsi iki nico cyumba cyawe.
Tulipofika pale nyumbani,
Tugeze aho muhira,
ikawa sasa mimi na yule mzee tulikuwa hatuachani tena.
jewe n'uwo mutama ntitwasigana.
Kama hatuko nyumbani tuko msikitini pale.
Tutari muhira twaba turi mu musigiti.
Nilikuwa navaa zangu kanzu
Naguma nambara ikanzu nkashira n'agatambara mu mutwe.
na kilemba. Na nakumbuka namwambia sasa mzee, mbona walisema mimi niwe navaa vizuri, nitatoa wapi hela na japokuwa walisema niwe napendeza?
Ati ndabaza mutama ko bavuze nzohore nambara neza, none wowe urakura amahera hehe kandi bisaba ko nza ndashaza?
Mzee akawa hakuna chochote alikuwa anazidisha zaidi tu ya mashaallah mashaallah mashaallah.
Nta kindi yishuraga atari kuvuga mashallah.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Yesu atubabarire.
Tunatoka msikitini alfajiri,
Tuvuye mu musigiti rero mu gaturuturu,
mimi naingia katika chumba changu hicho alikuwa alinikabidhi.
jewe nkaca ninjira muri ico cyumba bampaye,
Nikaanza kusikia ndani ya mwili wangu
ntangura rero kumva mu mubiri wanje ndahindutse,
nabadilika. Yaani nasikia joto sio joto,
nkumva indugumba itari indugumba, nkumva umuyaga sinzi ingene ndawumva,
hewa sio hewa. Ndipo nikasikia, maana ndani ya nyumba yangu kulikuwa hapakosi udi
ntihabura utuntu umuntu acana,
ama ubani. Kuna ubani wa kutoka Mali,
imivumba,
ubani wa mafuta ambao nilikuwa na ukonga kila siku.
n'imibabwe imota neza bashiraho bakayicana, akayicana misi yose.
Ndipo mimi nikasikia sauti
Aca yumva ijwi rimubwiye
linaniambia, chukua, nyanyua msego.
ati fata umusego, ati muri uwo musego ati urasangamo amafaranga,
Ndani ya huyo msego utakutana pesa, utapelekea yule baba kununulie manguo.
ati umushire uriya mutama akugurira impuzu.
Sasa mimi ndio tuli yangu ya kwanza, naanza kujifikiria sasa niko ndani ya nyumba, ama ni vile wewe tunachezaga ya masinema ndo labda niko naota ama.
Aca yibaza kumbure najya amasinema nico gituma ariko ararota ivyo.
Sauti ikakuja tena mara ya pili,
Rya jwi riraza ubwira kabiri, ndanka kubikora.
nikagoma. Mara ya tatu konzi hapa,
Ubugira gatatu barankonshora inkonzi fye,
na alivyonipiga konzi sikujua ni nani.
kandi uwankonshoye mu mutwe sinamenye uwo ari we.
Basi mimi nikaona nikasema kumbe vile vitu vinakuwa vya serie.
Ati rero vya bintu bibaye ivy'ukuri.
Ikabidi nichukue yule msego ni unyanyue, nikakutana ndani milioni 5.
Aterura wa musego asanga harimo imiliyoni 5.
Na hizo hela tumeambiwa kuwa zisikui hela ambazo Ni za hamna kingine kitu cha kufanyisha hizo, ni kununua tu manguo.
Kandi ayo mahera nta kindi umuntu ari buyakoze ni ukugura impuzu gusa.
Ikabidi nimpelekee yule babu.
Ndazishira uriya mutama.
Nilivyompelekea yule baba,
Maze gushira uriya mutama,
yeye tu mashala, nikampatia maagizo ambayo walinipatia.
ndamubwira gusa ivyo bambwiye.
Ndio ilikuwa turi yangu ya kwanza mimi kuvaa bazerish.
Niwo wari umusi wanje wa mbere kwambara bazin riche.
Na nilikuwa navaa nguo,
Nambara impuzu,
nikivaa baze asubuhi mpaka saa 6.
nambaye baze mu gitondo kugeza saa sita,
Na naibadilisha saa 6 mpaka jioni navaa tena nyingine.
saa sita kugeza ku mugoroba naba nambaye iyindi.
Sasa kule msite kule nyumbani
Hariya muhira rero
watu wanakuwa wanashangaa.
abantu bagatangara
Walikuwa wananiambia tulikuwa tunakufunga makamba hapa majuzi.
ko twahora tukuboha imigozi, wari umeze nk'umusazi,
Yaani unakuwa kama msazi. Aje leo unakuwa unavaa nguo za bei hivi.
none uko utanguye kuzambara impuzu z'igiciro kinini.
Mimi tu najichekea tu kwa sababu nilikuwa yule mzee alikuwa anikataza pasiku kitu hata kimoja nitakisema.
Uriya mutama yari yarambuje ngo sinzogira ico mvuga.
Siku zikaenda.
Iminsi iragenda.
Tuli ya pili nikamwambia yule babu,
Bwa kabiri mbwira uriya mutama,
mimi na watu wananiona mimi nakuwa navaa nguo za bei,
abantu babona ko nambara ibintu bizimvye,
lazima na mimi nitafute nini jinsi ya kununua gari.
ati reka ndondere ukuntu ngura imodoka,
Nitamuomba Aisha nipe hela ninunue gari.
nsabe uriya Aisha ampe amahera ngura imodoka.
Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nishaanza kufurahia, unajua kuvaa vizuri, yani kuvaa vitu vyenye hukuchokea inakuwaga sana raha.
Urumva kwambara ibintu utaruhiye biraryoshe.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Amen.
Sasa tumetoka alfajiri, yani hayo mambo tuliyaongea usiku.
Ivyo twabivuze mu ijoro,
Tunatoka alfajiri msikitini.
tuvuye ku musigiti mu gitondo, ninjiye mu cyumba,
Mimi naingia chumbani, na ukumbuke hapo Aisha sijawahi hata kumuona,
ibuka ko Aisha sindigera ndamubona n'umusi wa rimwe, numva gusa ijwi.
ni kusikia tu sauti tu. Sasa tuko sebuleni tunaikaa,
Turi muri salo twicaye, haza umusore mw'ibarabara
pakaja kijana barabarani, eti Abdalla ndo nani?
ngo Abdala ninde?
Wakamuonesha seme kwao ndo pale.
Ati wabo ni hariya.
Sasa hawakumuonesha mnyumba ya mama,
Ntibamweretse inzu ya mama,
walimuonesha kule kwa ule Senegal ndo kwetu, yani kule kwa mama tena sio kwetu, kwetu ni kule.
bamwereka kuri uriya Musenegale.
Sawa, ni walimpeleka pale, akatuambia mimi na ule baba kuwa ana mzigo wetu, yani ana mzigo wangu huko barabarani.
Bamuzanye ati rero ndafise umuzigo wanyu uri kw'ibarabara.
Kabidi nitoke nje na yule babu,
Ndasohoka n'urya mutama, sanga ni imodoka
nikakutana ni gari ilikuwa TI nyeupe
yari tiyayi yera
mpya,
yerasha.
nikapewa funguo.
Ndahabwa urufunguruzo.
Yule kijana hakusema maneno mengi,
Uyo musore nta byinshi yavuze,
wala sikuwahi hata kumuona tena.
kandi sinongeye no kumubona.
Nilivyopeleka ile gari, sasa niko kwenye ile gari, maswali yanakuwa mengi.
Ndi kuri iyo modoka, ibibazo biraza byinshi.
Sijawahi kutembeza moto.
Sindigera ntwara imoto,
Kwetu hakuna hata mwenye ashawahi kumiliki kinga.
iwacu nta n'umwe aragura n'ikinga.
Mimi mwenyewe sina hata karangamundu, tuache permi, sina karangamundu.
Jewe nta n'ikarangamuntu mfise turetse permis.
Hii gari nitaitembeza aje?
Iyi modoka rero nzoyitwara gute?
Sasa kwa sababu Aisha alikuwa akikuja, napasha kusikia kichwa upande mmoja kinauma hivi.
Aisha rero aje, nategerezwa kumva umutwe umbabaza uruhande rumwe,
Na kinauma na nguvu kweli kweli.
kandi kikambabaza by'ukuri.
Bwana Yesu anirumie sana.
Yesu ambabarire cyane.
Ile sauti kanambia,
Iyo jwi irambwira,
si ulikuwa na shida na gari?
none ntiwari ukeneye imodoka?
Nikaona hapa nikingoja kusita mara pili
Anasubira kuvuga kabiri, barankonzora inkonzi.
nitakomolewa tena. Kabidi niingie ndani ya gari.
Ndinjira mu modoka.
Nilivyoingia ndani ya gari,
Maze kwinjira mu modoka, nicara kuri direction,
nimekaa kuvola. Sasa nakuwa najiuliza nitaiwasha aje, nitatembeza gari aje?
ntangura kwiyumvira ndayatsa gute, ndayitwara gute.
Hivi ndivyo niko nawaambia, msijifikiri kama ni vitu vyenye mtu labda katunga
Ibi ndiko ndababwira ntimwibaze ngo ni intungano,
ama ngo labda mtu alimwambia sema hivi sema hivi.
ntimwibaze ngo ni ibintu ndiko niyumviriye canke nikuriye mu mutwe, canke n'umuntu yambwiye ati vuga ibi na biriya.
Kwetu sio mbali.
Iwacu si kure, wambutse aho kuri permanence ucushika.
Ukivuka tu pale kwa permanence unapandia. Unauliza tu manager ni, unamjua mtu alikuwa anaitwa manager
Mubaze gusa uwitwa manager
au Bosco ama Abdalla ni nani?
canke Bosco canke Abdalla, baca bababwira
Kwa sababu kwenye mtu aliishi panakuwa ile palmarès yake.
aho umuntu yabaye arazwi.
Basi nilifundishwa watu wa Yesu, nilifundishwa gari
Hanyuma nigishijwe imodoka n'ijwi, kandi uwo munsi nyene
na sauti. Na hiyo hiyo siku mudaika 30 nilikuwa nishafika Kanyosha
mu minota 30 nari maze gushika mu Kanyosha, kandi maze kugaruka.
na nilisharudia. Na hiyo gari ilikuwa haina hata dokima hata moja.
Kandi iyo modoka nta rupapuro na rumwe yari ifise.
Bwana Yesu aturumie. Yaani anihurumia, siwahurumiwe, anihurumie mimi.
Yesu ambabarire, ashaka kurumia baba atusaidie.
Atusaidie. Basi nilivyopewa ile gari
Maze gufata iyo modoka,
sasa pale kuanzia ku zero kupanda mpaka kwingine zero,
uhereye ku izeru ukaja ku yindi, amajambo aba menshi,
maneno ikawa mengi. Maana sasa ikawa saa mtindo.
biba nkaho mengo nakamenyere.
Gari yenyewe mimi ninatembeza leo
Imodoka ntwaye uyu munsi
sio ndio natembeza kesho.
siyo nzotwara ejo.
Na kama navaa nguo natembeza gari ya rouge,
Nimba ntwaye imodoka itukura,
lazima nivae mavazi mekundu.
ni ngombwa nambare impuzu zitukura.
Na kama nitatembeza gari ya bleu,
Nimba ndi butware imodoka y'ubururu,
lazima nivae nguo za kuendana na ile rangi.
ni ngombwa ntware imodoka isa n'iyo myenda.
Na mgari yangu hiyo gari kipindi hicho
Muri ico gihe iyo modoka
nilikuwa siruhusi mtu kukaa kiti cha mbele.
sinemera ko umuntu yicara ku ntebe y'imbere.
Sasa pale nyumbani tukawa naishi sasa, mimi najisikia sasa kipindi hicho niko maisha ya raha sana.
Muri ico gihe numva ko ndi mu buzima bwiza cyane, nkambara impuzu z'agaciro, ndafise imodoka hanze.
Navaa nguo za bei, nina gari nje. Nikisema nina shida ya milioni 10,
Mvuze ko nkeneye miliyoni 10,
niko na shida ya milioni 100, lazima zitakuja.
miliyoni 100, ni ngombwa ze.
Lakini condition,
Ariko ikondisiyo,
nikipewa milioni 2,
mpawe miliyoni 2,
lazima hiyo hiyo siku hizo milioni 2 zile zinaisha.
ni ngombwa iryo joro rizihere.
Sasa huku nje watu wanaona kabisa Bosco ama Abdalla iko maisha ya raha.
Hanze babona ko Abdalla ari mu buzima bwiza.
Sasa ndani ya hiyo gari nilikuwa nimeweka sabufa 2.
Muri iyo modoka nari nashize iradiyo zibiri, kuko nserutse hejuru
Yaani kila gari kwa sababu nikishatokea huku juu mtu anajua huyu ni Abdalla anakuja.
umuntu yacamenya ati uwo ni Abdalla aje.
Yaani wakunisubiri barabarani wanakuwa wengi.
Abandindira mw'ibarabara baba ari benshi.
Manager vipi?
Ati managere ni gute?
Mimi nishashika mfuko dimi.
Aca mfata amahera nkabaha 10,000.
Ukiniomba 10,000 nakupa 20,000.
Usavye 10 naguha 20.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Yesu adufashe.
Hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya tatu,
Ico gihe wari umunsi wa gatatu,
ndipo nikaambiwa kuwa
ndabwirwa
niende makaburini.
ngo ngende kumva.
Yaani unasikia vitu vilikuwa vinaanza viko raha sana,
Ibintu vyatanguye umengo biraryoshe,
lakini badala yake inaenda kuwa machungu.
none bigiye kuba umubabaro.
Lakini nilivyoambiwa niende makaburi kule,
Mbwiwe ngo nje kumva,
mimi sikujua naenda makaburi kufanya nini.
sinamenye ivyo ngiye gukora.
Na hapo katikati mimi na Aisha hatujuani.
Kandi buka ko tutaramenyana na Aisha, nuko nyene aza
Ni ile tu anakuja labda na kipindi kingine anakuja kwenye ndoto
mu bundi akaza mu nzozi gutyo.
hivyo. Nilipofika kule wanapozikiaga Mbanda,
Nshitse hariya ku mpanda,
kuna nyumba iko pale na kwa kama ni salle de reception pale,
hari inzu bagize salle de reception, aho niho nasize imodoka.
ndipo niliachaka gari. Sasa kwa sababu unajua kule Mbanda kuna sehemu mbili,
Ari impanda hariyo ahantu habiri,
kuna sehemu ya Wakristo na sehemu ya Waislamu.
hariyo ahantu h'abakristo n'ahantu h'abayisilamu.
Ikabidi nisingeingia kule kwenye Wakristo,
Barambwira sininjire mu bakristo, nkomeze mu bayisilamu.
niendelelee. Sasa pale kwenye niliacha gari na kule kwenye naenda kuna kamsafara karefu.
Hariya nasize imodoka na hariya ngiye hariho urugendo rurerure.
Nilipofika pale kwa zile kaburi,
Maze gushika aho kumva,
nimeongozwa mpaka nikafika kwenye kaburi ya bibi yake na yule nani, Yule Senegale.
Narongowe kugeza ku mukecuru nyogokuru w'Umusenegale.
Nilipofika pale, nililala pale makaburini siku 4.
Nshitse aho, naraye aho kumva iminsi 4.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Bwana Yesu adufashe.
Nilipofika ni siku ya 4,
Umunsi wa kane,
lakini kabla sijatoka nyumbani, kuna dawa ambayo walikuwa walinipatia, wakaniambia ikifika siku ya 4
ntarava imuhira, hari umuti bari bampaye, ati nihashika umunsi wa kane
hiyo dawa lazima ujipake.
uwo muti ni ngombwa wisige.
Nilivyofika ilikuwa saa 10 na ilikuwa saa baada ya sala ya magharibi.
Hari inyuma y'amasengesho yo ku mugoroba.
Ile kaburi ambayo nilikuwa ndani,
Iyo mva narimo ni wowe uvyumve gusa.
wewe visikie tu. Nikajipakala wenyewe waliniambia,
Ndisiga ivyo bambwiye,
nikavaa kilemba changu kama kawaida.
subira nambara igitambara canje nk'uko bisanzwe.
Ile kaburi nilikuwa ndani ikaanza kutikisika.
Iyo mva narimo itangura kujugumira,
Yaani kaburi, yani kuna gisi unaona kule ni michanga ndio inajaa kule. Yaani inaanza kuwa kama ni kule michanga ndio iko inatokota.
womengo ni umusenyi uri kurabira.
Sasa ile dawa nimejipaka,
Uwo muti rero nisize,
sasa mimi nimeikaa nasubiria nione nini matokeo, kwa sababu kutoka pale siwezi nikatoka tena pale.
sinumva ko nshobora kuhava, nicaye ndindiriye ingaruka.
Ndani ya ile kaburi nilikuwa ndani, sikuwa ndani ndani,
Muri iyo mva narimo sinari indani, sinari imbere indani, ariko nari hejuru yayo.
nilikuwa tu nimekaa. Yaani wanaweza kujifikiria watu waseme ndani ya kaburi alikuwa ndani kivipi?
Oya, yari yicaye hejuru.
Ndipo pakatoka ndani mwanamke.
Hasokoroka rero umugore.
Na huyo mwanamke alivyotoka
Uwo mugore amaze gusokoroka
alikuwa ni mzuri.
yari mwiza.
Ndio maana nataka niambie wenzangu vijana,
Nico gituma nshaka kubwira abagenzi banje imisore,
sio kila hembe yote unaona inalika.
ntabwo umwembe wose ubona uribwa.
Kuna nyingine hembe nchungu, kuna zile wanasemaga ni kama zinakuwa chungu hazilikagi.
Hari iyindi myembe irura itarika.
Ndani ya hiyo kaburi kulitoka ndani mwanamke mzuri mzuri.
Muri iyo mva rero havuyemo umugore mwiza.
Sasa mimi ndani mwangu nilipoona yule mwanamke nikaanza tu kufurahi, nasema napata demu, msite watu watanikoma.
Aha, maze kubona navuze ndonse umugore mwiza muri quartier bazombona kabisa.
Cha kwanza nina hela, cha pili nina gari, cha tatu nina demu mkali.
Icya mbere mfise amahera, icya kabiri mfise imodoka, icya gatatu mfise umugore akomeye.
Huko nje ndio kisi wanasemaga, si ndio jamani?
Niko hanze babivuga.
Nikasema hapo lazima na mimi nivimbe, watanikoma.
Ati ni ngombwa nanje ngare hari ico bazombonako.
Kumbe ni shubiri bila mikujua.
Kumbe rero n'umururazi ntabizi.
Yule mwanamke akanambia usiwe na pupa, mimi ni wako.
Uriya mugore rero aca arambwira ati ntugire wasiwasi, jewe ndi uwawe,
Na mimi ndo Aisha ambayo unakuwa unasikia kila siku.
kandi ni jewe Aisha wahora wumva misi yose.
Mimi nikamwambia hakuna tatizo, unanipotezea muda, twende.
Ati nta kibazo, uriko urantakariza umwanya, reka tugende.
Akanambia hapana, lazima nikupeleke kwanza kwetu.
Ati ni ngombwa ndagutwara iwacu,
Nikishakupeleka kwetu
maze kugutwara iwacu
ndio na wote nipeleka, tutaishi pamoja. Yaani kwa kingine kwa sema tuunge nini? Tuunge ndoa.
nawe aca aravuga ati nagukura iwacu nawe uzonjana iwanyu tuce dusezerana tugire ubukwe.
Mimi nikamwambia yote hakuna shida, wewe twende, kwa sababu nyumbani kuna watu watatufanyia sherehe.
Ati ntaco, imuhira hariyo abantu bazotugira umunsi mukuru.
Kuna vitu kanipulizia.
Hari ibintu yasunikiye,
Akanambia usifumbui tena macho,
ati ntusubire gukanura,
hapa tunaondoka.
aha turagiye.
Nilianza kusikia kama niko kwenye ingine dunia, yani ingine hewa,
Natangiye kumva ko tugeze mu yindi si,
lakini nasikia kama ni vitu kwenye tuko, yani tuko tunaenda. Lakini kila nikijaribu kufumbua macho vinashindikana.
numva ko turiko turagenda, ariko nshatse kugurura amaso nkumva biranse.
Tukafika hiyo sehemu, tulikutana watu wengi sana.
Turagera aho twarahuye n'abantu benshi.
Mimi sikuwa na shida na hao watu.
Je ntacyo byari bintwaye abo bantu,
Shida yangu ilikuwa tu ni huyu demu tu twende naye.
ikibazo canje n'uyu mugore nashaka ko tujana.
Basi nikasinya mkitabu kuwa mimi nakuwa mme wake.
Ati rero ndasinya ko je mbaye umugabo wiwe.
Nikakunywa, wakanipatia, wakanikirimu.
Baranyakira neza,
Walivyomaliza kunikirimu,
bamaze kunyakira ndabwirwa
nikaambiwa sasa nirudi nyumbani.
ati subira muhira.
Nikisharudi nyumbani,
Maze gusubira imuhira,
kile chumba ambacho niko ndani mimi
kiriya cyumba ndimo
ni chake yeye.
ngo kizoba ari iciwe.
Yaani kama Kristo aliniambia hakuna mtu anaruhusiwa kuingia,
Ati nkuko bambwiye ko ata muntu yemerewe kuhinjira,
atakuwa anakuja muda wote anajisikia kuja.
wewe azohora aza umwanya wose yiyumviriye kuza.
Nikarudishwa pale,
Ndasubizwaho, ndasubira muhira.
nikarudia nyumbani. Sasa cha kushangaza, mimi nafika nyumbani
Igitangaje, nshitse muhira
nikakuta kama ndo sherehe.
nsanga hariho umunsi mukuru.
Yule mzee anafurahi sana,
Uriya mutama aranezerewe,
ananiambia nimependeza, nimeng'aa.
ati urapendeje, urakaka.
Lakini mimi sijui ananisifia kwa nini.
Cye sinamenye impamvu ariko aranshimagiza.
Basi siku ya Ijumaa ilipofika,
Umunsi wa gatanu ugeze,
ikabidi Aisha ananiambia sasa tuchinje kwa sababu ya dua.
aca arambwira ati reka tubage ku bw'amasengesho.
Hiyo siku tulichinja kondoo 5
Babaze intama zitanu kandi bateka ipirawo,
na tukapika pilao. Watu walikula sana pale nyumbani.
abantu barariye cyane,
Wengine walipakiza mashashe.
abandi barabitwaye no mu dufuko.
Sasa mtu anakuja kusherehe ya mashetani na hajui kama iko msherehe ya shetani.
Umuntu bazaga mu munsi mukuru w'abadayimoni atazi ko bari mu munsi mukuru w'abadayimoni.
Bwana Yesu aturumie sana.
Yesu adufashe.
Najua tuko wengi hapa tushakula hicho chakula sana.
Ndazi ko turi benshi tumaze kurya ibyo byo kurya, tubaho gutyo.
Tukaishi hivyo. Wakanambia sasa inabidi tuandae kikundi
Barambwira ati ni ngombwa dutegure umugwi,
ambayo hicho kikundi tuwe tunaenda kusaidiana.
uwo mugwi tuze turagenda gufashanya, tuje mu bitaro, cyane cyane kuri Prince Regent.
Tunatembea mahospitalini sana sana kupeserja. Nishawaambia kwetu sio mbali.
Iwacu si kure.
Mwenye atakuwa na wasiwasi aende mwenyewe, ataulizwa, atampatia habari.
Umuntu atizera iyo ntahe aragenda abaze baramubwira.
Sasa tulikuwa tunaandaa chakula,
Turiko turategura rero ivyo kurya,
tunapelekea watu waende kula.
dushira abantu baje kurya,
Lakini hicho chakula hakikukuwa cha wema.
ariko rero ivyo vyo kurya ntivyari vyiza.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Hiyo siku asubuhi naambiwa niwashe gari niende Kongo.
Ico gihe mu gitondo nabwiwe ngo atsa imodoka uje muri Kongo.
Nilivyoenda, ndugu yangu, sina karangamundu,
Maze kujayo, singira karangamuntu,
sina laissez-passer, sina
singira laissez-passer,
nini, gari yenyewe haina dokima.
imodoka nta bipapuro ifise, hanyuma ndambuka gute?
Sasa unaambie pale itavuka aje? Lakini mimi nilivukishaga gari pale.
Ndababwije ukuri ko nambukishije imodoka.
Nilipofika nishavuka ile frontiere ya Kongo hapa hapa mwanzo mwanzo,
Maze kwambuka frontiere yo muri Kongo,
piko fasi pale wakati pajakuja maji, sijui kama hivi viko pako fasi, ukiangalia huko pako manyumba.
hariyo ahantu witegereje gutya hariyo amazu.
Ka pale pale kahorohoro. Nikaambiwa niache gari pale niingie kule.
Bambwira ngo nsige imodoka hajya ninjire hariya.
Ndipo sasa pale nikaambiwa kuwa hapo nilipofika nikaambiwa nishimame.
Aho nashitse bambwira mpagarare,
Nikaambiwa kuwa kuna kuja mtu ambaye tutaishi pamoja, atanisaidia kila kitu.
ati haje umuntu tuzobana kandi azomfasha mu bintu byose.
Mambo yalikuwa ya raha ndugu zangu.
Ibintu wabona ko umengo ni ivy'umunezero.
Navaa nguo ya bei,
Nambaye impuzu yibe y'igiciro, ndashimagizwa, nanje nkumva ko ndi umupatro w'umwana.
ninasifiwa sana. Yaani mimi najisikia raha, patron jeune, patron mtoto. Yaani watu wazima wakiniona wananinyenyekea.
Abantu bakuru bambonye bancira bugufi, nkumva ivyo birampimbaye,
Najisikia raha sana. Lakini haizidi hii ya Yesu.
ariko
Haleluya.
ntibirusha umunezero wo muri Yesu.
Kwa sababu hivi kuna amani, kuna raha sana kuzidi taya huko.
Kwa Yesu hari umunezero, hari amahoro kuruta ivyo mu isi.
Nilipofika sasa sehemu nikashimama,
Mshitse aho rero mpagaze,
nimevaa kilemba.
nari nambaye igitambara mu mutwe.
Yaani ndani ya Facebook yangu kuna hizo picha.
Muri Facebook yanje hari ayo mashusho.
Nikitakwa mkazi kuna gisi nilikuwaga na vaaga.
Nshatse kuba mu bikorwa hari ukuntu nambara, amaso yacatukura.
Alafu macho yanakuwa mekundu. Sasa nilivyoambiwa kuna kuja mtu ambaye tutaishi naye,
Maze kubwira ngo hariyo umuntu aje tuzobana,
mimi nikajua labda ndo Aisha, labda anakuja mchana hivi.
ca nibaza ni Aisha aje ku murango,
Lakini mbele naona kuna kuja nyoka.
ariko imbere haje inzoka,
Na hiyo nyoka ilivyokuwa inakuja
kandi iyo nzoka uko yaza
haijaja kwa kunishambulia.
ntabwo ije kungwanya.
Nyoka ilikuja kistaarabu.
Inzoka yaje vyoroheje.
Unaona kama kisi mtu anafuga mifugo,
Urabona nkaho ufise amasho,
yani unaona kama kile kitu unachokifuga kinakuzoea, kisi kinakuwa labda basi mtu mmoja anafuga mbwa,
ni nk'umuntu afise imbwa,
ile nyoka ikaja.
ya nzoka iraza,
Nikaambiwa huyu mwenye anakuja, hakusema nyoka. Yani hapo niko naongea na sauti tu,
ati uyu aje, ntiyavuze ko ari inzoka,
ndivyo mtaishi naye.
ati niwe muzobana.
Mimi nikajua labda huyu nitaishika kile kinyoka
Nibasa ndafata ico kiyoka ndagishire mu modoka, ndakijane muhira,
nikiweke ndani ya gari, niibebe nyumbani, nikiwe naipa panya kizungu au ule usungura kama kawaida, yani niitunze.
nze ndayiha utubeba tw'ikizungu ndayitunge.
Akanambia hapana, kwenyewe utakuwa na ndo kwenye na huyo mtu atakuwa.
Ngoya aho uzoba uri niyo nzoka niho izoba iri.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Nilishika ile nyoka, ilikuwa kubwa kama mita hivi, mita 2.
Nafashe iyo nzoka, cyari kinini nk'imetero 2.
Nilishika ile nyoka nikaimeza.
Ye, nafashe iyo nzoka ndayimira.
Na nilivyomeza hiyo nyoka,
Maze kumira iyo nzoka, sinari mfise inda nk'iyi.
mimi sikuwa na tumbo ya hivi. Bwana Yesu anihurumie sana.
Yesu amfashe.
Nilianza na kichwa.
Natanguje umutwe.
Ndio maana nawaambia ndugu zangu mliompokea Yesu,
Bene data mwakiriye Yesu Kristo,
kama umepata daga nani kabuchungu, si kabuchungue, rizika na hizo, kwa sababu Yesu atakunenepesha kupitia hizo hizo kabuchungu zako.
nimba amen, nimba waronse utudagara uhimbagwe n'utwo, Yesu azokuvyibusha biciye muri utwo.
Usitaki kuona jirani yako anakula nyama na wewe usitake.
Ntiwifuze umubanyi wawe ngo ariko ararya inyama nawe uzishake.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Yesu ambabarire.
Nilifurahia maisha, kumbe maisha sio yanaweza kuwa nini? Maisha. Ile nyoka nilivyoimeza, yani wewe uvisikie tu, yani uvisikie tu.
Naranezera ubwo buzima, kumbe bugiye kuba ubuzima. Wewe nuvyumve gusa.
Nikachukua kichwa nikameza, yenyewe ikanisaidia sasa mpaka mtumbo ba.
Fata umutwe ndawumira, nayo uramfasha, irinjira no mu nda dumbwi.
Na hapo hapo ilikuwa upande.
Aho nyene
Muda mwingine nakuja hapa, muda mwingine nakuja hapa, yani ilikuwa inazunguka tu kama kawaida.
urumva yatambatamba mu nda uko ubishatse.
Hapo hapo nikaambiwa sasa sitorudi tena kula chakula cha mchungu.
Aho nyene nca ndabwirwa, Yesu ntuzosubire kurya ivyo kurya vyo mu nkono.
Mimi na mafranga yangu yote patakula nyama kunyumba, mimi sitakula.
Jewe n'amahera yanje bazohora barya inyama muhira, hanyuma je singe.
Sasa kumbe toka ningali mtoto mdogo,
Kuva nkiri umwana mutoya,
maana mimi sio mkubwa sana kivile,
je sindi mukuru cyane,
kulikuwaga mtu ulikuwaga hapa,
hariho igiti cangana uko, igiti c'indimu.
mti wa ndimu. Sasa huyo mti nikaambiwa huku ndo itakuwa chakula changu chakula
Ico giti c'indimu ngo nico kizoba ivyo kurya vyanje,
na mayai 20
n'amagi 20 kandi mabisi.
mabichi. Yale yenyewe waimbaji wanachukuaga aseme kwa anatafuta sauti.
Yayandi abaririmbyi barya ngo bariko bararondera ijwi.
Sasa hiyo chakula sio ya mimi kukula aseme nishibe,
Ivyo si je nabirya ngo mpage,
ni kumlisha yule kiumbe ambaye yuko tumboni mwangu.
naba ndiko ndagaburira ca kiremwa kiri muri jewe.
Na nikaamrishwa kuwa saa 12 ya jioni
Ku mugoroba saa 12
wanaazini msikitini,
batangiye gutora azana, jewe nzobe natanguye kurya.
nishaanza kula. Sitakataa kwa sababu nilikuwa sina wa kumsaidia, wa kunisaidia.
Sindi bwanke, sinari mfise umuntu amfasha.
Ikabidi nichukue nirudie ndani ya gari yangu,
Bisaba ninjire mu modoka yanje ndasubira muhira.
nikarudia nyumbani. Bwana Yesu anihurumie sana.
Yesu ambabarire.
Lakini nilivyokuwa narudi nyumbani,
Ariko uko nsubiye imuhira,
unajua kisi wazazi wanasema kwa tu navisikia juu, sijawahi nani, kisi wanasemaga kama mtu ana ujauzito, kisi anasikia mtoto anacheza huku, anacheza huku. Sasa ikifika usiku nasikia ile nyoka inacheza, inazunguka. Yaani nilikuwa naishi maisha ya tabu.
hageze mw'ijoro naguma numva yarwa ruyoka ruzenguruka nk'umuvyeyi yibungenze.
Yaani pale nyumbani mimi ninatoa pesa.
Muhira natanga amahera
Budget ilikuwa kama ni ya kumwaka, walikuwa wanaandikwa budget ya 500 millions.
ku mwaka bampa imiliyoni 500.
Sasa hiyo ilikuwa ni ya sasa, lakini hizo franga zote huku kwa mama yangu alikuwa hapati kitu.
Ariko ayo mahera yose kwa mama nta n'uruhera yaronka.
Lakini nilikuwa kubigundua kama ilikuwa ni Yesu ametaka iwe vile.
Nza gusanga Yesu yashatse ko bigenda gutyo.
Siku nikipataka wengine muda nitajua kwa nini mama nilikuwa namchukia.
Umunsi nzoronka umwanya nzomenya kubera iki mama namwanka,
Juu kwa sababu mtu mwenyewe alikuja kunipenda
kuko umuntu yaje kunkunda naramutanze mu muryango.
nilimtoaga ndani ya familia yetu. Kwa hiyo sijui nadhani nikaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yaani kuna muda nikiwaga navikumbuka
Iyo ndavyibutse ivyo
mnanitiaga fasi nyingine.
hari ahantu binshira.
Ndio maana msiku mnaona mimi najichezea,
Nimuze mubona nitambira, mundeke uko nyene nitambire, kuko ndazi aho navuye.
mniache tu hivyo hivyo. Juu mimi najua kwenye nilitoka ni wapi. Niliharibisha maisha ya watu wengi sana.
Nononye ubuzima bw'abantu benshi cyane.
Sasa kumbe ile nyoka ilikuwa ndani mwangu,
Iyo nzoka yari muri jewe
ilikuwa saa ya mimi kuwa mganga wa yani naweza kusema mganga wa kienyeji.
yatumye mba umupfumu.
Sasa mtu akiingia uani,
Umuntu aje mu rupangu
lazima mimi nimjue ni nani
nategerezwa kumenya uwo ari we,
na nijue anataka kitu gani na anajiwaza nini.
kandi menye n'icyo ashaka, kandi menye n'icyo yiyumvira.
Yaani hapo hapo direct napasha nijue vya kwako vyote.
Aho nyene nashaka naca menya ivy'iwawe byose.
Sasa watu wanaanza kuwa wanaambizana, wanakuja nyumbani.
Abantu rero barabwirana,
Mimi nilikuwa sipigagi vile vya maramuli.
je sinaraguza,
Walikuwa wanakuja nyumbani. Sana sana walikuwa ni watu wanataka kuwa na yani watu wenyewe hawana watoto miaka mingi.
cyane cyane n'abavyeyi batari bwaronka abana mu myaka myinshi,
Wengine wanataka kuwa na nyota,
abandi bagashaka kugira inyenyeri,
wengine wanataka kuwa na wafanyabiashara ili wafanye vitu vyao vitoke.
abandi bashaka kuba abadandaji basohora ibintu byabo.
Ndipo walikuwa wanakuja.
Niho baca baza.
Nakumbuka mtu wa kwanza nilianza kutibu ilikuwa ni mama mmoja Msomali.
Uwo natanguriye ko ni umumama w'umusomaliyakazi,
Alikuwa anaishi barabara 4 namba barabara 4 pale kuzone hivi.
yaba kujya kane haruguru yo kuri zone,
Zamani mademi nilikwambia walikuwa na mabotike pale vile.
bari bafise n'amabotike kera.
Ikabidi huyo mama aje pale nyumbani.
Uwo mama araza imuhira,
Maana alikuwa rafiki yake ya ule mama mke wa ule Senegale.
yari umugore, yari umugenzi wa mukamusenegale.
Wakaja wakanililia, wananiambia Abdalla tusaidie,
Baraza ati Abdala dufashe,
mwambie Aisha amsaidie apate ujauzito,
ati mubwire Aisha mufashe aronke imbanyi, urugo rwiwe rugiye kumera nabi.
ndoa yake inaenda kuwa mbaya. Basi nikamuita Aisha, akanipa maelekezo,
Ndamuhamagara, Aisha ambwira icyo ndi bukore,
aniletee kondoo nyeupe tu.
ngo amuzanire intama yera gusa.
Alivyoleta ile kondoo nyeupe
Amaze kuzana iyo ntama yera
usiku, ikabidi nichukue dawa ambayo nimetumwa, maana sasa nikaiwaambia
mwijoro, mfata umuti natumwe kuko nshobora kubabwira
hiyo dawa.
uyo muti.
Nikalala nimeinuia, nikachukua ile dawa nikaitwanga vizuri, nikaitengeneza vizuri, nikaimezesha ile kondoo usiku.
Ndafata uwo muti ndawusekura neza, ndayiha ya ntama,
Alafu nikainuia ile mbuzi, ile kondoo usiku.
nca ndayitongera iyo ntama,
Na alfajiri sana wanataka mimi juu ndio niliichinjaga kichwa tu.
kuko nije nayibagiye mutwe,
Nikainuia tena kabla sijaichinja.
ndongera ndayitongerako,
Wakaichuna pia wakaipika vizuri, wakapika pilao.
barayiteka neza, batekana n'ipirawo.
Na mnajua kama hapa Bwiza Buyenzi watu walikuwa wanaaminika kupika pilao sana ni Wasenegale.
Murazi ko abasenegale bateka ipirawo neza.
Sasa ikabidi sasa tuite watu waje wale.
Bisaba duhamagara abantu baze barye,
Watu wanakuja wengi sana.
abantu bakaca baza benshi cyane.
Sasa kile chakula ule mtu anakuja kula ile chakula ile,
Uwo muntu wese aje kurya ibyo byo kurya,
Ndipo nilikuwa nataka natoa tiba ya kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya.
Niho rero natanga umuti w'icyo nshaka gukora.
Watu wengi walikula sana pale.
Abantu benshi barariye.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Mama mbabarire cyane.
Sasa yule mama nilivyomfanyia ile dawa,
Maze kumukorera uwo muti,
nikampa na nikamwambia kisa atafanya ndani ya nyumba yake ili aweze kupata ujauzito.
ndamuha uwo muti, ndamubwira n'ivyo ari bukore kugira ashobore gusama inda.
Kweli ilifika miezi mitatu akaenda akapima kutana kweli anayo.
Kandi mu mezi 3 yumvise ko afise inda, barapima barayisanga.
Lakini ilifika mwezi wa 4 ile ikafanya nini? Ikashuka tena.
Ariko hageze ukwezi kwa kane iramanuka,
Ikakuja akakuja tena.
arongera kandi aragaruka.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Uriya mugore arava,
Ilitoka.
Yaravuyemo.
Sasa ilifika wakati
Hageze igihe
wakina Mwalimu Juma,
ba Mwalimu Juma,
huyu huyu Sheikh Jafari,
uyu Sheikh Jafari,
wakaja nyumbani na yule mzee, kwa sababu yule mzee alikuwa ni kiongozi wa msikiti barabara ya 3.
bazimuhira kubera urya mutama arongoye umusigiti mw'ibarabara rya 3.
Wakanambia hivi, lazima umwambie Aisha
Barambwira ati ni vyiza ubwire Aisha
alete pesa tuanze kazi ya dawa,
azana amahera dutangure ibikorwa vy'imiti.
ili dawa yani ili yani kutangaza dini.
Batangure kwamamaza idini.
Lazima tu watu waingie ndani ya Uislamu.
Ni ngombwa abantu banje mu Bwisilamu.
Sasa kusema watu waingie ndani ya dini,
Kugira abantu baje mu idini rero ni ngombwa dukoresha amahera.
lazima tutumikishe nini? Pesa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakafanya budget,
Baca bagira amahera, urutonde rw'amahera bazokoresha.
kunahitajika mchele, kunahitajika maharage, kunahitajika nguo.
Hashaka umuceri, ibiharage, impuzu,
Tukawa tunaanza kutembelea kila msikiti tunaenda tunapeleka hivyo vitu.
imisigiti yose twagenda tubashiriye ivyo bintu.
Na hata mwezi siku ya 5 au mwezi wa Ramadhani kutanaga watu wengi na wenyewe si Waislamu wanajitandia ngo ndio kupokea mchele na maharage.
Uko kwezi abayisilamu baba benshi n'abatari bo baritwikira kugira baje kuvyakira.
Jamani, turizike.
Bene data reka tubumbwe.
Wengi hapa tu hapa juzi juzi kula Idi kuna wenyewe walikula nyama hapa.
Hariho n'abandi kw'irayidi bariye inyama, barariye inyama.
Bako walikula nyama hapa ambazo zilichina, haujui ile nyama ilisemewa nini juu ile nyama ikupatie wewe.
Ntuzi iyo nyama barayitongeye kw'ibiki kugira bayiguhe.
Jua nini usijiulize kwa nini wewe ukichinja hawezi kuja kuila.
Kubera iki wowe ubaze bataza kubirya?
Sasa tukaanza kwa tunaenda vilimani.
Tuza turagenda ruguru,
Tunafika vilimani misikiti tunapana.
tugashika mu misigiti tugatanga
Tunaona hii misikiti ambayo iko na rangi ya kujifanana kama ule wa barabara 12.
imisigiti nk'uwo wa 12
Baba si 13 na 12. Huyu hapa kwa Sheikh Yusufu marehemu.
aho kwa Sheikh Yusufu
Sawa? Sasa ni hela zilitumika pale. Lazima niseme kuna wengine msikiti huko chini huku hapa hivi ku hapa Kinogono kuna msikiti uko na rangi mwana ule.
amahe n'uwo musigiti uri hasi Kinogono, hariyo umusigiti ufise ibara risa na hariya,
Kuna kingine kama msikiti ukipita pale pale Kinogono kwa ile mamiti hivi kuna msikiti wa vile vile.
hariyo akandi gasigiti kameze kurya.
Buterere ndio usisemi.
Buterere niho ni cyane, no mu Kinama
Kinama ndio usisemi. Kuna mpunga ulikuwa unatoka hapa.
hariyo amafaranga yava mu mufuko.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Mwami Yesu ambabarire cyane.
Hivyo vyote ilikuwa ni kusema kama
Ivyo vyose ni ukuvuga
ili Waislamu ufanye nini? Usonge mbele.
kugira ngo abayisilamu baje imbere.
Lakini Yesu na yeye hakukubali kuwa nitaendelea mwa hivyo.
Yesu ntiyashimye ko mbandanya muri ivyo.
Bwana Yesu anihurumie sana.
Amen.
Sasa kumbuka sasa hapo bado ile nyoka inanisumbua tumboni.
Ibuka ko ya nzoka iri mu nda yanje ingora.
Turu ya pili nikaambiwa nishuke niende nirudie kule kwenye nilifanyaga agano na lile jini.
Ubwa kabiri bambwira manuke ngende hahandi nagiranye amasezerano na rya jini.
Nilipofika pale nikaambiwa kuwa ninapasha kumtoa mtu ambaye ninampenda.
Maze kuhagera baca bambwira ntanga umuntu nkunda.
Sasa kuna mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, alikuwa ni tate yangu.
Hari umuntu nakundaga cyane yari nyogokuru.
Kwa sababu mimi na mama yangu
Je na mama
tulikuwa tuko sasa nike.
ntitwahuza.
Na hata nyumbani hawakupataga vitu sana vya Aisha juu ya nini? Nilikuwa nimejitenga sana nao. Nilikuwa tu nikijua tu wakishaniita tu najua tu wanataka pesa.
Nimuhira nari namaze kwitandukanya nabo kuko nazi ko nibankenera baba bankenereye amahera.
Na tulikuwa tunaishi ndani upango umoja.
Kandi twaba mu rugo rumwe, ariko ntituvugane.
Lakini hatuongei nao. Nikatia saini nikamtoa bibi yangu.
Ndasinya ntanga nyogokuru.
Alikufa vibaya sana.
Yapfuye nabi.
Na mpaka saa hizi familia watoto wake wanipendagi.
Gushika n'uyu munsi abana biwe ntibankunda.
Balibijuaga juu nilijikutanaga na shuhudia.
Ye barabimenye kuko yasanze ashize inahe.
Ile kushuhudia wa habari zikazaga.
Inkuru zija amaze igihe yapfuye
Juu wakati anakufa aliugua nafasi siku tatu,
yagwaye iminsi 3 avyimba inda kandi agacibwamo amaraso.
anavimba tumbo na anaharisha damu. Siku anakufa na ndio siku wananipa habari huku kama bibi yako amekufa.
Umunsi yapfuye
Mama ananiambia kama mama yake yeye amekufa.
mama wanje arambwira ngo mama wiwe yapfuye.
Mimi nikamwambia hamna shida, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ati nta kibazo ni ivy'Imana.
Nilikuwa nasemaga hivyo. Ndio basi ikabidi niwape gari, maana pale nilikuwa nishakuwa manajeri, funguo niko na kama zote, nikikohoa tu isha demu.
Urumva yarakorora gusa imodoka ikabiraje.
Lakini hivi na imani nitauza nani Range Rover nzuri tu ya kutoka kwa Yesu.
Amen, amen, amen. Ati ndizeye ko nzogura Land Rover ivuye kwa Yesu.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Sasa siku ambayo wanaenda kuzika, mimi nisingepasha kwenda.
Umunsi rero bagiye guhamba je sinari kugenda
Juu ningegundulikana kama ni mimi ndio nimefanya hicho kitu.
kuko vyari kuboneka ko ari je nabikoze.
Ikabidi niwape gari, wakaenda wakazika.
Ndabaha imodoka baragenda barahamba.
Baada ya siku ile, siku ya tatu ndio mimi nikaenda sasa.
Umunsi wa gatatu ndagenda.
Kumbe sasa nimefanya kosa.
Kumbe kugenda nagize ikosa.
Yani ile nyoka inaanza kuni, yani esinye ile nyoka ilikuwa inaanza kuni dokwa dokwa mtumbo.
Kumbe ya nzoka itanguye kuza irankonzora mu nda.
Mpaka hata nikisema niteme mate panakuja damu.
Naho nacira amaraso nacira amate haza amaraso.
Hiyo siku nilipigwaga, sitakufaga na sahau fimbo zile nilipigwaga.
Uwo munsi narakubiswe inkoni ntazopfa nibagiye.
Na nilipigwaga na mtu ambaye siko naona.
Nakubiswe n'umuntu ntabona.
Sasa acha kwa siku ya leo niachie hapa.
Reka kuri uyu munsi ngarukiriza aha.
Siku nyingine tukipata neema tena
Uwundi munsi twagirirwa ubuntu
tutawaambia gisi viliendekaga
nzoca ndababwira ukuntu vyagenze n'ingene nabaye umugore kandi ndi umugabo.
na gisi nilikuwa pede. Yaani ni virefu sana.
Ni birebire.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na Yesu akubariki tena akusaidie sana.
Mwami Yesu aguhe umugisha.
Yarandondeye ansanga nanijwe n'ibyaha, nyira ku bitugu anjana
Nanijwe n'ivyaha anshira ku bitugu anjana mu rugo.
abamarayika biwe baririmbira
Bamarayika biwe baririmbira mw'ijuru rwa rukundo rwiwe y'amaraso yiwe bwa buntu bwanzanye mu rugo.
rwa rukundo y'amaraso bwa buntu bwanzanye mu rugo,
Haleluya, mbura uko mbivuga ntangaye.
mbura yasanze nkomeretse ansomoza umutima,
Meretse ansomoza umuti aramumuriza ati humururu wanje sinari bwumve ijwi nk'iryo ndema mu mutima wanje rwa rukundo rwiwe y'amaraso yiwe bwa buntu bwanzanye mu rugo.
aramumuriza ati humururu sinari bwumve ijwi ndema mu mutima wanje rwa rukundo rwiwe y'amaraso yiwe bwa buntu bwanzanye rugo,
Haleluya, mbura uko mbivuga ntangaye.
mbura Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yadusanze habi, yamusanze Ezekiel habi,
Alitukutana mahali pabaya,
Aramuzana mu rugo kuko ari umwana w'ubugingo.
Alimkutana mahali pabaya akamleta nyumbani, maana ni mtoto wa mfalme.
Haleluya. Acha tusimame tuombe ajili ya neno.
Amen. Reka duhaguruke dusenge kubw'ijambo, tugira tumve ijambo ry'umwami.
Ni muda wa kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaendelesha na ushuhuda ingine siku.
Yesu ashimwe. Kandi tuzokomeza n'intahe uwundi munsi.
Baba, tunasema asante kwa maana hakuna kama wewe, wastahili sifa na shukurani.
Nuhabwa icyubahiro Yesu, turagushimiye. Urabereye gushima, urabereye guhimbazwa, urabereye gutazigwa.
Tunasema asante kwa neema. Yesu, ulitukuta mahali hakuna matumaini, lakini ukatuosha, ukatuleta.
Warakoze Yesu kubw'imbabazi, wadukuye ahantu utagira ibyizigiro, ariko uratwoza, uratuzana.
Kwa leo tunaitwa wana wako.
Oh, uyu munsi turi abana b'Imana, icyubahiro ni ibyawe ibihe byose.
Utukufu na heshima ni vyako milele na milele. Yesu, tunasema asante na mahali umetoa ndugu Ezekiel.
Yesu turavuze urakoze. Oh, n'ahantu wakuye Ezekiyeli.
Kwa leo Yesu Kristo ni mwana wa ufalme.
Oh, ni umwana w'umwami w'ubwami.
Tunasema asante kwa yote. Sasa acha na neno lako ambalo tuenda sikia, Baba, litujenge.
Turavuze Yesu urakoze. Reka ijambo ryawe tugiye kumva ritwubake, uvugane n'umuntu wese, kandi ukoreshe umukozi wawe wateguye.
Uzungumze na kila yeyote ambaye iko hapa, na umtumie mtumishi ambao umeandaa. Utukufu na heshima ni vyako milele na milele.
Icyubahiro ni ibyawe ibihe bidashira.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Amashi menshi twakira
Haleluya. Makofi, makofi, makofi mengi kwa kupokea mtumishi wa Bwana.
umukozi w'Imana bamuprotokola aza hano kutubwira ijambo ry'Imana.
Bamuprotokole wamlete hapa ili aweze kutuambia neno la Bwana.
Kaza amashi menshi ariko araduga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Leo ni siku njema sana ambayo imekubalika machoni pa Bwana.
Haleluya. Ati uyu ni umusi mwiza wemewe imbere y'Uhoraho.
Ninayo kila sababu ya kumsifu Mungu
Ndafise impamvu zo guhimbaza Uhoraho.
kwamba hata leo ni siku imependeza machoni pake. Haleluya.
Amen.
Leo ni siku njema imependeza machoni pa Mungu,
Uyu ni umusi mwiza wahimbaye Uhoraho.
na ninafurahi kwa sababu na leo imepangwa na Bwana.
Ndanezerewe kuko n'uyu munsi wateguwe n'Uhoraho.
Nilitamani ushuhuda uendelee
Nifuzaga ko intahe yari gukomeza,
kwa sababu ni vizuri pia kusikiliza ushuhuda.
kuko navyo ni vyiza kumva intahe.
Unahamasisha,
Urakomeza,
unamtia mtu moyo.
urashiramo umuntu intege.
Haleluya.
Amen.
Ni jambo zuri sana.
Ni vyiza cyane.
Leo natamani nisiwe na vitu vingi.
Uyu munsi ndifuza singira ibintu byinshi,
Natamani niongee machache tu
ndifuza ko novuga bike gusa
ili nisiharibu ushuhuda.
kugira ngo sinonone intahe.
Shuhuda mzuri kabisa.
Intahe nziza cyane.
Mtu anaeleza kuhusu maisha yake
Umuntu avuga ku by'ubuzima bwiwe
kabla ya Yesu na baada ya kumpokea Yesu.
imbere ya Yesu nuko n'igihe amaze kwakira Yesu.
Inabidi muwe mnaombea sana hao watu wanaoitwa Waislamu.
Bisaba ko muze murasengera cyane aba bitwa abayisilamu.
Kuna vitu ambavyo wanavifanya kama dini,
Hari ibintu bakora nk'iby'idini,
lakini vinawapeleka kwenye moto wa jehanamu.
ariko bibatwara mu muriro wa Gehinomu.
Nakumbuka mimi nilipokuwa na dini,
Nanjye ndibuka igihe nari mfise idini,
niliishi kama mwanadini
nabaye nk'umunyedini,
na nilifanya mabaya nikiwa kwenye dini.
kandi nakoze ibibi ndi mu idini.
Mimi nilijifunza uchawi nikiwa mdogo sana.
Jewe nize uburozi nkiri mutoya cyane,
Na katika umri huo mdogo
kandi muri ico kiringo gitoya nakoze ibintu bikomeye gose.
nilifanya mambo makubwa mno. Sikuweza kujua kama nitakuja kutoka.
Sinizeye ko bwari gushobora kumvamo.
Sikujua kama siku moja nitakuja kulikiri jina la Yesu.
Sinari nzi ko ahazogera umunsi nzokwatura izina rya Yesu.
Wazazi wangu walikuwa wanachukulia kama mtu anayependa dini,
Abavyeyi banje bamfata nk'aho ndi umuntu nkunda idini,
Waliamini kwamba huyu ameletwa na Mwenyezi Mungu.
Bizeye ko nazanywe n'Uhoraho.
Hata uchawi niliokuwa nafanya,
Nubwo burozi nakoraga,
wao hawakuwa wanaona ni uchawi.
bobo ntibabona ubwo burozi.
Walikuwa wanaona ni maisha ya kawaida.
Bobo babona ko ari ubuzima busanzwe, ubuzima busanzwe.
Maisha ya kawaida kabisa. Wanasema amebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Akavuga ngo yarahezagiwe n'Uhoraho,
Mtoto anapenda dini
umwana arakunda idini
na anajua mambo mbalimbali.
kandi azi ibintu bitandukanye.
Mimi nilisoma elimu ya uchawi.
Nize ubwenge bw'uburozi.
Kwanza nilifundishwa uchawi wenyewe,
Kwanza nabanze kwigisha uburozi
lakini pia nikajifunza darasani.
kandi nongera ndabwiga mu ishure.
Walimu walinifundisha uchawi.
Abigisha baranyigishije.
Sio shule ya serikali,
Ntabwo ari amashure ya leta,
sio ni shule ya serikali ya kichawi.
ni amashure y'abarozi,
Shule ya kichawi.
amashuri y'abarozi.
Nikajifunza huko.
Ndiga.
Kwa hiyo ninayo ile elimu ya uchawi ya nyumbani,
Nari mfise uburozi bwo muhira
lakini nina ile elimu ya uchawi ya darasani.
kandi nkagira n'uburozi bwo mu ishure.
Halo?
Halo, halo.
Halo? Mwalimu wangu aliwahi kuniambia,
Umwigisha wanje yigeze kumbwira,
mwalimu wa elimu ya kichawi
umwigisha yanyigisha iby'ubwenge bw'uburozi,
aliniambia, wewe ni mwanafunzi wangu,
yabwiye ati wowe uri umwigishwa wanje,
nimekufundisha ili uwe upate faida.
nakwigishije kugira uronke inyungu,
Siku ukilala njaa
umunsi uzorara inzara ntuzovuge ko je nakwigishije,
usitangaze mimi ni mwalimu wako. Usije ukawaambia watu mimi ni mwalimu wako.
ntuzobabwire abantu ko je ndi umwarimu wawe.
Mimi nafundisha watu wa maana.
Ati nigisha abantu b'ikimazi,
Mimi nawafundisha watu wanaokula kila siku.
nigisha abantu barya misi yose,
Nafundisha matajiri,
nigisha abatunzi,
watu ambao watapata pesa.
abantu bazoronka amahera.
Kwa hiyo maisha yangu yakawa yanajua hilo.
Ubwo buzima bwanje bwari buzi ivyo.
Lakini fedha isiyo na Yesu haina faida.
Ariko rero amafaranga atagira Yesu nta nyungu.
Mimi niliwahi kuwa na pesa nyingi,
Je narigeze kugira amahera menshi,
nikashindwa hata kutumia.
ndananirwa kuyakoresha.
Nikauliza watu, pesa yangu naweza kuitumia wapi?
Ati ndabaza abantu amahera yanje noyakoresha he?
Wakaniambia nenda Dubai ukatumie pesa yako.
Ati genda i Dubayi ukoresha ayo mahera yawe.
Pesa nimeipata kutoka kwenye uchawi,
Amahera narose mu burozi,
kutoka kwenye kazi ya kuagua.
mu bikorwa byo gupfumura,
Lakini imekuwa nyingi, siwezi kumaliza.
yabaye menshi ku buryo atashobora kuyaheza.
Natamani niimalize ili niendelee.
Nkifuza kuyamara kugira ngo mbandanye,
Natamani nimalize ili nitafute nyingine.
nkifuza kumara ayo mafaranga kugira ndonke ayandi.
Wakaniambia nenda Dubai.
Baca bambwira genda i Dubayi.
Miaka hiyo Dubai ndio ilikuwa inaanzaanza.
Iyo myaka Dubayi niyo hari hagezweho.
Nikaenda Dubai.
Aragenda i Dubayi,
Nikatumia pesa na haikuisha.
arakoresha amahera yonona.
Nikakutana na mtu mmoja kule.
Ahura n'umuntu umwe hariya,
Akaniambia pesa ulionayo ni nyingi,
ati amahera ufise ni menshi, ati ntashobora guhera aho i Dubayi,
haiwezi kuisha hapa Dubai, labda uende Marekani.
ati genda muri Amerika.
Huyo bwana akanipeleka Marekani,
Uyo mupapa yanjanye muri Amerika, nkoresha amahera,
nikatumie fedha, lakini naitumia sina amani.
ariko ayo mahera narayakoresha nta mahoro nari mfise.
Ndio shida ya hela ya shetani.
Ico nico kibazo c'amafaranga y'abadayimoni.
Pesa kama umedhulumu
Nimba wanyaze umuntu amahera,
haiwezi kukufanya uwe na amani.
ntabwo ituma ugira amahoro.
Amani ya Kristo inatosha.
Amahoro ya Kristo arahagije. Haleluya.
Msemaji aliyotoka hapa,
Umaze kuvuga avuye hano, nimba namutahuye neza,
kama nimemuelewa vizuri, amesema wewe ni bora ule dagaa zako kidogo,
yavuze ati vyoba vyiza urya indagara
lakini ukiwa na amani.
ariko bufise amahoro, ushiremo akunyu naho utoshiramo amavuta, ariko umutima wawe ugira amahoro.
Weka tu chumvi hapo, hata bila mafuta, lakini moyo wako una amani. Ni jambo zuri sana.
Ni vyiza gose.
Halo, mimi Nilitumia pesa nyingi bila amani.
Alo, Nanje nakoresheje amahera menshi nta mahoro.
Nawaambia watu leo kuwa na amani ya Kristo.
Ndababwira abantu kugira amahoro ya Kristo.
Nawaambia watu kuwa na amani ya Kristo.
Ndabwira abantu nibagira amahoro ya Kristo.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kutengeneza ujanja.
Je nari mfise ubushobozi bwo kugira amayeri
Ofisini kwangu,
mu biro vyanje,
kwenye ofisi ya uganga wa kienyeji,
aho hari ibiro vy'ubupfumu,
kulikuwa na dawa.
hariho imiti,
Kulikuwa na dawa za hospitali.
hariho imiti y'ibitaro,
Dawa za hospitali.
imiti y'ibitaro.
Halo?
Amen.
Najua kabisa kuna mwingine anakuja anasema anaumwa,
Hariho umuntu yese akavuga ngo aragwaye,
lakini ukiangalia dalili zote ni malaria.
ariko uravye ibimenyetso byose iyo ni malariya.
Huyo nitampa dawa ya malaria.
Uwo ndamuha umuti wa malariya.
Halo? Anakuja mtu anasema mtoto wangu anaumwa sana jamani, anaumwa sana jamani.
Ati umwana wanje aragwaye, aragwaye cyane.
Nikiangalia na ili joto mbona ni kali hivi?
Ndavye nkumva arashushe cyane.
Namuuliza unaishi wapi?
Uraba ubahe?
Anaishi maeneo fulani.
Mba ahantu kanaka.
Najua maeneo hayo kwa malaria yanawasumbua sana.
Ndazi aho hantu malariya ihora ibagora.
Homa aliyo nayo huyu mtoto
Uyu mururumba afise, iyi ni malariya.
itakuwa malaria. Nachukua
Nkaca mfata umuti
dawa ya malaria
wa malariya,
na nasaga vile vidonge kabisa.
nkasya.
Najua kabisa kuna dawa tulikuwa tunatumia inaitwa chloroquine.
Hariyo umuti wa chloroquine.
Nafahamu chloroquine?
Lego.
Basi najua kabisa chloroquine zinatakiwa 10 kwa mtu mzima.
Nkavuga chloroquine ku muntu mukuru ni 10,
Basi vidonge 4 leo,
ibinini 4 uyu munsi, ejo 4, ejo anywe 2.
kesho 4 na kesho kutwa 2. Dozi inakuwa imekamilika.
Hanyuma akaba aranyoye ikireka birakwiye.
Sasa kama ni mtoto inakuwa nusu yake.
Nimba ari umwana wamuha igice ni 2, ejo kandi 2, hanyuma ejo bundi kimwe.
Ni 2, kesho tena 2, alafu kimoja. Kwa hiyo nasaga vidonge 2 vya mtoto huyo,
Nkaca ndabisya by'uwo mwana ibinini,
alafu na changanya na vitu vingine
nkaca mvanga n'ibindi
ili isionekane ni vidonge vya malaria.
kugira ntibiboneke ko ari ibinini vya malariya.
Nasaga tena 2, nachanganya na vitu vingine.
Nkongera nkasya ibindi, nkavanga n'ibindi,
Nasaga kimoja, nachanganya na vitu vingine.
nkongera kandi nkavanga nkamuha.
Alafu najifanya kama namuagua.
Nkaca nigira nkaho ndiko ndamupfumurira.
Nafanya
Iyo ni kali.
nasema, umerogwa wewe.
Ati waroze wewe.
Ungechelewa dakika 5 ungekufa.
Wari gucererwa iminota 5 wari gupfa.
Dakika 5 tu ungekufa.
Iminota 5 gusa wari upfuye.
Shukuru sana Mungu umewahi.
Ati shima Imana kuko wabangutse.
Lakini kwa sababu umefika hapa mambo yameisha.
Ati ko washitse ngaha biraheze.
Alafu nachukua ile dawa ile vidonge 2
Nkaca mfata ya binini 2,
na nampatia anakula pale pale.
nkaca muha akanywa aho nyene.
Akishamaliza kumeza ile,
Ahejeje kunywa
namwambia kuna nakuwa nafunga kwenye vikaratasi.
agapfundika udupfundo ku dupapuro,
Namwambia hiki kikubwa atakula kesho,
kinini akinywa ejo,
hiki kidogo atakula kesho kutwa.
hanyuma aka gatoya irya ejo.
Humo ninakuwa nimeweka chloroquine
Aho nashizemo chloroquine
na dawa nyingine ya maumivu
n'utundi duti tumibabaro
ambayo ilikuwa inaitwa aspirini.
ya aspirine,
Kwa hiyo ninakuwa nimechanganya humo.
yaca bivanga,
Kwa hiyo anakuwa anatibu malaria
akaca avura malariya,
lakini anaufanya mwili kuondoa maumivu.
ariko akaca akuraho n'imibabaro.
Alafu namwambia hii dawa nimekupa,
Akamubwira uyu muti naguhaye
Mtoto akishapata nafuu akawa kama amepona hivi,
Umwana niyoroherwa
utarudi hapa tufanye mambo makubwa zaidi.
ucuza dukora ibintu bikomeye.
Anakwenda anampa dawa ile mtoto wake,
Akamuha umwana wiwe umuti,
kwa sababu ni malaria na ile dawa ni ya malaria,
kuko ari malariya, nuriya muti ni wa malariya, umwana agacakira.
mtoto anapona. Akishapona anawaambia watu, jamani, huyo mganga ni mzuri.
Amaze gukira akavuga ati uriya mupfumu ni mwiza,
Yaani mtoto wangu ilikuwa afe,
umwana wanje yagira apfe,
ilikuwa ningechelewa dakika 5 tu
nari gucererwa iminota 5 wa mwana yari gupfa.
mtoto huyu ningezika. Hello.
Halo.
Baada ya kuwa amepona
Amaze kuba yakize nk'indwi imwe akacaza
kama wiki moja hivi, anakuja tena, anasema nimekuja kama ulivyosema.
ati naje nkuko wabivuze,
Namwambia huyu mtoto wako nimemwagua,
uyu mwana wawe naramuvugiye ko ibintu,
lakini uchawi haujaisha vizuri.
ariko uburozi ntiburashira neza,
Inabidi ulete mbuzi watatu,
bisaba uzane impene zitatu, uzane n'amahera,
ulete na pesa. Usiache hivyo.
ntubireke.
Sasa nitamwagua vizuri,
Hanyuma ndaza kumuvura neza,
alafu nitamkinga ili wasimroge tena.
hanyuma nce ndamukingira ntibasubire kumuroga.
Huyu mzazi atatafuta mbuzi watatu,
Uyu muvyeyi aragenda arondera impene zitatu, azane n'amahera, ariko kumbe igikorwa cyaraheze.
ataleta na pesa, lakini kumbe kazi ilishaisha. Mtoto alikuwa anaumwa malaria na amepona.
Umwana yari malariya kandi yakize. Ajabu.
Maana yake ni kwamba
No kuvuga
kwa mganga hawezi kusema hauumwi.
kwa muganga ntibashobora kuvuga ko utagwaye.
Mganga wa kienyeji hawezi kusema huumwi.
Umuganga w'umupfumu ntashobora kukubwira ngo ntugwaye,
Atasema tu unaumwa.
arakubwira ngo uragwaye.
Sasa anasema yani wewe ndio umezidiwa sana.
Ati wowe birarenze, uraremvye gose.
Kwa mganga hawezi kukuacha hivi hivi.
Umupfumu ntashobora kukureka ukunyene.
Mganga wa kienyeji hawezi kukuacha hivi hivi.
Umupfumu ntashobora kukureka ukunyene.
Lazima akwambie unaumwa.
Ni ngombwa akubwire ko ugwaye.
Atakwambia tu umerogwa.
Arakubwira ati warozwe, arakubwira ati bagutereye ijini, kugira ayo mahera yawe ayabone.
Atakwambia umepigwa jini ili pesa yako ipatikane. Kulikuwa na uaguzi,
Hariho ubupfumu,
lakini kuna vitu vingine ilikuwa ni ujanja ujanja tu.
ariko hari ibindi urumva bwari amayere.
Halo.
Alo,
Vingine ni ujanja ujanja tu.
ibindi n'amayere,
Hakuna uchawi hapo.
nta burozi buraho.
Mganga wa kienyeji anaamua kufanya mambo yake.
Umupfumu gusa ahitamo gukora ibintu vyiwe.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kupata fedha mpaka sijui zina ni kiasi gani.
Nari mfise ubushobozi bwo kuronka amahera simenye n'igitigiri cyayo.
Unakuta siku nyingine wateja wameongozana.
Ugasanga abakiriya baje barahamagaranye, abakiriya baje mu mpande zose, ahantu mu micungararo hose bakaza,
Wateja kila kona, kila mahali wanakuja. Wengine kwenye mji ninaoishi,
abandi mu gisagara mubayemo,
wengine kutoka miji mingine, kutoka nchi nzima, kutoka nchi zilizotukaribia
abandi mu bindi bisagara, kuva mu gihugu cyose, kuva bavuye mu bihugu bibanyi no mu bihugu bitandukanye mu isi.
na kutoka nchi mbalimbali duniani. Wengine wanakuja kuaguliwa kweli,
Abandi bakaza bashaka gupfumurwa ku by'ukuri,
wengine unaona kabisa haumwi.
abandi kabisa ukabona ntibagwaye, uwundi ni ubwoba gusa.
Mwingine ana wasiwasi tu. Sasa ile akiwa na wasiwasi, unamtia hofu zaidi,
Afise ubwoba rero uca umwongereza ubwoba kurenze, ukaca umutinyisha rwose.
unamuogopesha sana. Akishaogopa, hela yoyote unayoitaka utapata.
Amaze gutinya, amahera yose ushaka kuri uzoyabona.
Wengine mlienda kwa waganga wa kienyeji,
Abandi mwagiye mu bapfumu, si ukuvuga ngo mwari mugwaye, mwari mufise ubwoba.
sio kwamba mlikuwa mnaumwa, mlikuwa na wasiwasi tu. Wengine walienda kwa sababu kweli walikuwa wanaumwa,
Abandi ego baragiye kubera bari bagwaye, abandi ugasanga ni ubwoba.
lakini wengine ni hofu. Lakini mganga wa kienyeji yeye hajali.
Ariko umupfumu wa ivyo ntacyo bimubwiye.
Ukija kwake unataka kumroga mtu,
Uje kuri we ushaka kuroga umuntu,
anakupa dawa ya kumroga mtu.
araguha umuti wo kumuroga.
Na yule uliyemroga
Nuriya yarozwe
akiumwa kule akakimbilia hapo,
nawe niyagwara akaza kuri uyu,
na yeye anapewa dawa ya kupona.
nawe aca ahabwa umuti wo gukira,
Alafu anapewa dawa nyingine ya kumroga aliyemroga.
kandi agaca ahabwa umuti wo kuroga uwamuroze.
Kwa hiyo unaweza ukatibia hao watu wawili mwaka mzima.
Urashobora gukorera abo bantu umwaka wose,
Huyu anaumwa, unakuja unamtibia,
uyu akagwara ukamuvura,
alafu unampa dawa ya kurudisha ule uchawi kule.
ukaca umuha umuti wo gusubiza buriya burozi hariya.
Huyo mtu akizurika, na yeye anakuja kwako,
Uriya nawe akomeretse nawe akacaza kuri we, nawe ukamuvura, hanyuma ukaca umuha umuti usubire kuri wa murozi.
na yeye unamtibia, alafu unampa dawa ya ule uchawi urudi ulikotoka. Hata jambazi akija anataka kuiba,
N'umusuma aje ashaka kwiba,
anapewa dawa ya wizi.
nawe ahabwa umuti w'ubusuma.
Wakati huyo anayeibiwa naye anaweza kuja hapo
Icyo gihe yibwe, ntiwashobora kuza uwo bamwivye, nawe agakenera umuti wo kumenya umusuma.
akahitaji dawa ya kumjua mwizi. Nataka nijue mwizi aliyeniibia.
Shaka amenye umusuma yanyivye, azanye amahera
Akileta hela anapewa dawa amjue mwizi.
agahabwa umuti amenye wa musuma,
Wakati huyo mwizi nimempa mimi dawa asionekane.
kandi je nahaye uwo musuma umuti ntibamubone.
Hiyo ndio kazi ya waganga wa kienyeji.
Iyo ibyo nivyo bikorwa by'abapfumu.
Yeye ndio mharibifu,
Ni umwononyi
lakini anafariji wateja wake.
ariko agahumuriza abakiriya biwe.
Salama ni kwa Yesu.
Amahoro ni kwa Yesu gusa.
Ukija kwa Yesu sasa hivi,
Uje kwa Yesu bunyene,
ukija kwangu ukaniambia mtumishi wa Mungu niombee,
uje kuri jewe ukambwira mukozi w'Imana nsengera,
nataka niende nikaibe nisionekane,
ngira nje kwiba nsimboneke,
nitakwambia kwa Yesu hatufanyi hivyo.
ndakubwira kwa Yesu ivyo ntavyo dukora.
Halo.
Halo, halo,
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Lakini kwa mganga wa kienyeji ni hela tu ikija.
Ariko ku mupfumu n'amahera gusa.
Nakumbuka tulikuwa tunafanya uchawi kwa ajili ya ujambazi.
Hari igihe twakora imiti kubera abasuma.
Mtu akija ni jambazi,
Umuntu aje ari umusuma
anapewa harage.
yahabwa igiharage,
Anapewa moja tu.
igiharage kimwe,
Anaambiwa hili hapa harage
akabwirwa ati urabona iki giharage
litakupoteza kwa muda wa dakika 20.
kiragutuma ukamangana mu minota 20.
Yaani ile harage anatakiwa aweke hapa chini ya ulimi.
Ico giharage ashire munsi y'ururimi.
Halo.
Halo,
Akiliweka lile harage,
ashize igiharage munsi y'ururimi
hakuna yoyote anayeweza kumuona.
nta n'umwe yashobora kumubona.
Akija kwanza ili tujaribu kwanza.
Aje kugira ngo tugerageze,
Kwanza tunajaribu.
turagerageza,
Nampa harage moja
nkamuha igiharage kimwe kugira tugerageze, agashira munsi y'ururimi,
kwa ajili ya kujaribu. Analiweka chini ya ulimi. Alafu nampatia kioo.
nkaca ndamuha icirori, nkamubwira irabe mu cirori.
Namwambia jitazame kwenye kioo. Akijitazama kwenye kioo,
Yiravye mu cirori,
kama akijiona,
yibonye,
manake hiyo dawa haimfai.
uwo muti ntiwakoze,
Inabidi nimtafutie dawa nyingine.
bica bisaba ndamuronderera uwundi muti.
Lakini kama itafaa,
Ariko nimba uza gukora, nawe ntiyibona mu cirori.
manake hatajiona kwenye kioo. Akiangalia hivi, atakuwa anaona vitu vilivyoko nyuma yake.
Yiravye gutya mu cirori, aca abona ibiri inyuma yiwe,
Yeye hajioni.
we ntiyibona.
Maana yake dawa imefaa.
Umuti urakoze.
Kwa kuwa hajioni kwenye kioo,
Kubera atibona,
maana yake hata wengine hawatamuona, isipokuwa mimi tu niliyempa hiyo dawa.
n'abandi ntibamubona, atari jewe namuhaye uwo muti.
Sasa namwambia tema hilo harage tulojaribia,
Nkaca ndamubwira cira ico giharage twageragejeko,
natoa pembeni.
nkaca ndarushira uruhande, nkaca muha ikindi giharage.
Nampa harage jingine. Namwambia hili sasa sio la kujaribu.
Ati rero iki si cyo tugeragereza ko, genda aho ushaka kugenda,
Nenda mahali unakotaka kuiba, pale utaweka ile harage chini ya ulimi,
aho uraza gushira igiharage munsi y'ururimi, no ku minota 20 ntuza kuboneka.
na kwa dakika 20 hautaonekana. Halo?
Alo,
Hakuna mtu atakaye kuona,
nta muntu ari bukubone,
hata kamera haziwezi kukuona.
n'amakamera ntakubona,
Huonekani.
ntibakubona.
Sasa yeye ndio atakayeamua
Niwe rero aza guhitamo
ni muda gani ataweka hilo harage.
ni umwanya wuhe ari bushiremo ico giharage.
Mwingine analiweka kabla hajafika,
Uwundi agishiramo atarashika
ili akifika pale asionekane.
kugira niyashikaho ntaboneke.
Mwingine anavunja kwanza,
Uwundi abanza kumena akiba, ariko arasohoka
anaiba vitu, akiwa anatoka sasa, watu wakiwa wamepiga kelele, jamani mwizi, jamani mwizi,
ati abantu bakomindura igisuma igisuma igisuma.
pale ndio anaweka sasa,
Aho niho abashize agaca ashiraho kugira baza kumwirukansa ntibamubone.
ili wanaokuja kumkimbiza wasimuone. Sasa yeye ndio atakayeamua
Niwe rero aza guhitamo iyo minota 20 arayikoresha umwanya wuhe, ni umwanya wuhe ari bukoresha iminota 20.
hizo dakika 20 za kupotea atazitumia muda gani. Muda gani atatumia dakika hizo 20? Halo.
Alo,
Sasa hilo harage unajua linavyopatikana?
icyo giharage urazi aho kiboneka?
Linapatikana namna hii.
Reka umve aho kiva.
Hilo harage hayo maharage yanakuwa yamewekwa tu kwenye ofisi ya mganga.
Ivyo biharage baba babishize mu biro vy'umupfumu,
Tulikuwa tunayaandaa kwa sababu tunajua kuna wakati wote anaweza akatokea mteja.
twarayategura kuko turazi umukiriya arashobora kuza umwanya uwo ari wo wose.
Tulivyokuwa tunayaandaa sasa,
Uko twayategura
unaenda makaburini.
ugaca uja kumva, maze gushika kumva
Kishafika makaburini, kuna fimbo fulani, ni fimbo maalum ya makaburini.
hari inkoni kanaka ijejwe ivyo kumva.
Hiyo fimbo ina majina ya watu.
Iyo nkoni ifise amazina y'abantu.
Sasa nikienda na hiyo fimbo makaburini,
Ugiye n'iyo nkoni kumva,
kuna maneno na inayasema kwenye kaburi.
hariyo amajambo mvugaho kumva,
Alafu ninachapa lile kaburi.
hanyuma nkakubita iyo mva.
Alafu kuna mtu anachomoka,
Hariyo umuntu acaza
anaibuka juu.
akaca aboneka hejuru,
Nachukua panga,
nkaca mfata inkota, nkaca mfata umupanga canke inkota,
alafu nakata shingo.
nkaca nkerera ijosi,
Alafu nachapa yule maiti,
nkaca nkubita ico kiziga, akaca asubira mu mva yiwe,
anarudi kwenye kaburi lake. Na udongo unajirudisha vizuri.
na ryavu rikisubizako neza.
Alafu nachukua kile kichwa,
Nkaca mfata wa mutwe, nkaca ngenda mu ishamba, ahantu hari ishambo rikomeye,
naenda porini sana, kwenye msitu mkubwa. Alafu nachimba shimo.
nkaca nimba ikinogo,
Nachukua maharage sita.
nkaca mfata ibiharage bitandatu, ibiharage bitandatu vyirabura,
Maharage sita meusi. Maharage saba meusi, samahani, tafadhali.
ibiharage ndwi vyirabura,
Maharage saba meusi.
ibiharage ndwi,
Naweka kile kichwa kikiwa kinaangalia juu.
wa mutwe nkawurabisha hejuru,
Nachukua harage moja naliweka kwenye jicho moja.
nkafata igiharage kimwe nkashira ku jisho rimwe,
Harage la pili kwenye jicho hili la pili.
irindi kuri iri jisho,
Harage la tatu kwenye sikio.
irindi riharage ku gutwi, n'irindi ku gutwi,
Harage la nne kwenye sikio hili. Harage la tano kwenye pua, tundu moja ya pua.
irindi rya gatanu ku izuru rimwe,
Harage la sita kwenye tundu jingine la pua.
n'irindi zuru n'umwenge w'izuru.
Harage la saba mdomoni.
Ibiharage rigira ndwi nkarishira mu kanwa,
Yanakuwa maharage saba.
aba ari ibiharage ndwi.
Alafu nafukia kidogo.
Nkaca mfuka akavu, simfuke gose, nkaca nsuka kwa mazi
Sifukii sana. Alafu namwagilia maji ili yale maharage yaote.
kugira bijya biharage bimere.
Alafu narudi nyumbani.
Nkaca nsubira imuhira.
Nikifika nyumbani, nachukua maharage machache,
Maze gushika imuhira, nkaca mfaka ibiharage bikeya,
nachimba shimo na yapanda.
nkimba ikinogo nkayateguraho.
Lengo la kupanda yale maharage nyumbani,
Iyi ntumbero yo gutegura yo gutera ivyo biharage muhira
maharage hayo ni kama yale niliyoyapanda kwenye kichwa cha mtu.
ni nka birya nateye ku mutwe w'umuntu, kugira intumbero yo guterayo,
Lengo la kupanda hayo ili nione maendeleo ya haya maharage.
kugira ndabe na hariya ingene biza kumera.
Yakikua naojua na yale yatakuwa yamekua.
Niyakura ndamenya ko nariya ariko arakura.
Halo. Siku ya pili naenda kwenye kile kichwa.
Umunsi wa kabiri nkagenda kuri kiriya gitwe,
Nakuwa na chombo cha kumwagilia maji.
nkaba mfise igikoresho cyo gusuka amazi, nkasuka amazi.
Namwagilia pale maji. Siku ya tatu naenda.
N'umunsi wa gatatu nkagenda nkasuka amazi, n'umunsi wa kane, n'umunsi wa gatanu, n'umunsi wa gatandatu.
namwagilia maji. Na siku ya 4, na siku ya 5, na siku ya 6. Siku ya 7 naenda na chombo changu cha maji,
Umunsi w'indwi ngiye n'amazi, ariko sinsuka,
lakini simwagilii. Nasimama tu hapo,
nkahagarara aho nkarindira.
nasubiri. Atatokea mtu, anaonekana ni mtu, lakini ni jini.
Araza kuza umuntu aboneke nk'umuntu ariko ni jini, amfate ku bitugu, arankorako ku bitugu, avuga ati gatoya mutama,
Atanishika bega, atagonga gonga kwenye bega hivi, anasema samahani mzee, nipe hicho chombo nikusaidie kumwagilia bustani yetu.
ati mpa ico gikoresho mvomere umurima wacu,
Nataka kusaidia kumwagilia hii bustani yetu.
ndagufashe kuvomera uyu murima wacu.
Nitamuuliza, hii ni bustani?
Ndamubaza, uyu ni umurima?
Atasema ndio.
Ati yego.
Nitamuuliza bustani ya nini?
Ati ni umurima w'iki?
Atasema ni bustani ya maharage meusi.
Ati ni umurima w'ibiharage vyirabura.
Nitamwambia hebu nipe ramani ya hii bustani ikoje.
Acambwira ati mbwira ingene uyu murima umeze.
Ataniambia ilivyo.
Acambwira ingene hameze.
Anatakiwa asikosee.
Bisaba ntakoshe.
Atasema tu ni kichwa cha binadamu
Arambwira ati ni umutwe w'umwana w'umuntu
kina maharage meusi 6.
gifise ibiharage vyirabura ndwi, saba,
Maharage 7 meusi.
ibiharage indwi vyirabura.
Mawili yako kwenye masikio,
Avuge ukuntu yabishize mu matwi, na mabiri mu maso,
mawili kwenye macho, mawili kwenye pua
mabiri mu mazuru,
na moja kwenye mdomo.
kimwe ku munwa.
Akikosea tu simpi kile chombo.
Akosheje sindamuha kiriya gikoresho,
Namwambia sitaki unisaidie.
nca ndamubwira sinshaka umfashe.
Atakuja mwingine atanishika bega.
Acaza uwundi ankore ku bitugu, nawe ndamubaza ivyo bibazo nyene, nawe niyakosha sindamuha, kugeza uriya ari bubitore niwe nza guha.
Nitamuuliza maswali yale yale. Na yeye akikosea siwezi kumpa. Mpaka yule atakayepatia ndio ninamkabidhi. Halo?
Alo, alo.
Halo? Mtu huyo atakayepatia
Uwo muntu niyabitora ndamuha kiriya gikoresho c'amazi, hanyuma araza gusuka asubize ico gikoresho, hanyuma nce ntaha.
nitampatia kile chombo cha maji, alafu atamwagilia, atanirudishia kile chombo, alafu nitaondoka. Sintarudi tena hapo mpaka siku ya kuvuna hayo maharage.
Sinzosubira kugarukaho kugeza igihe nzogenda kwimbura ivyo biharage.
Kwa hiyo maendeleo ya yale maharage
Ingene bizokomeza ivyo biharage
nitakuwa ninayaona kupitia yale maharage ya nyumbani.
nzora ndabirabira kuri biriya nateye muhira.
Naona sasa imetoa maua,
Ndabona atanze amashugwe,
sasa imeanza kuzaa maharage,
maze kuzana ibiharage,
sasa imeanza kukomaa komaa, na sasa yamekauka.
iriko irakura, noneho yumye.
Yakiwa yameshakauka yale ya nyumbani,
Maze kuma yayandi y'imuhira,
alafu ndio najua na yale ya kule porini yamekauka.
camenya ko nayo mu murima hariya yumye.
Nitaenda kule porini kuvuna.
Ca ngenda muri rya shamba nje kwimbura, ndimbura ibiharage vyose,
Nitavuna maharage yote. Nitaenda kuyaweka kwenye chombo.
nce ngenda kuyashira mu gikoresho, nce ndayavugira ko amasengesho misi 7, hanyuma ndayakureyo,
Nitayasomea dua kwa muda wa siku 7. Alafu nitayatoa. Nitaeleza kile ninachotaka kifanyike,
nce mvuga ico nshaka ko gikoreka,
ambayo ni kumfanya mtu apotee.
kumugira umuntu akamangane,
Nitayahifadhi.
nuko ndayabika.
Kwa hiyo mtu akija ni jambazi,
Umuntu rero niyaza ari umusuma
akitaka dawa ya kuiba,
ashatse umuti wo kwiba, naca ndamuha ivyo biharage.
ndio nilikuwa nampa maharage ya namna hiyo. Mmoja nampa la kujaribu,
Kimwe naramubwira agerageze, ikindi nkamuha aje kwikorerako.
mmoja ndio nampa aende akafanyie kazi. Kwa hiyo akifanikiwa huko, siku nyingine anakuja.
Niyaroranigwa uwundi musi aca agaruka,
Kwa sababu alishakuja mwanzo na nikajaribu,
kuko yaje ndagerageza,
simjaribu tena, nampa tu jingine.
sinsubira kugerageza mpfa kumuha.
Lakini linauzwa harage hilo kwa pesa nyingi.
Ariko nico giharage cagugwa amahera menshi,
Naangalia na uwezo wa huyo jambazi mwenyewe.
nkaca ndaba n'ubushobozi bw'ico gisuma.
Huyu jambazi ni mwenye uwezo wa kuiba vitu vya gharama kiasi gani?
Uyu musuma ashobora kwiba ibifise agaciro bingana gute?
Mwingine ni kiongozi wa serikali,
Uwundi n'umurongozi wa leta ashaka kwiba muri leta,
anataka kuiba kwenye ofisi ya serikali.
Anataka afungue mlango wa bosi wake bila kuonekana.
Ashaka yugurure umuryango atabonetse,
Afungue makabati ya ofisi ya bosi wake bila kuonekana.
yugurure imiryango ya shebuja atabonetse.
Kwa hiyo nikiona huyu anaenda kuiba hela nyingi,
Ninabona uyu ko agiye kwiba amahera menshi,
kwa sababu lazima nimuulize.
ni ngombwa ndamubaze.
Mwingine anakuambia naenda kufungua mlango wa ofisi ya rais
Wundi ati ngomba kugurura umuryango w'umukuru w'igihugu
au ya waziri.
canke umushikiranganji,
Najua hapo kuna pesa nyingi.
ndamenya aho hari amahera menshi.
Namuuliza unaenda kuchukua hiyo pesa kiasi gani?
Nkamubaza ushaka wifuza gutora amahera angana gute?
Anasema kule kuna kama milioni 150.
Ati hari nk'imiliyoni 150.
Naona hizi hela ni nyingi.
Nkabona aya mahera ni menshi.
Naambia sasa unajua hili harage naliuza kwa pesa ngapi?
Turazi iki giharage ukigura amahera ngahe?
Hili linauzwa milioni 20.
Nanje nkaca ndamubwira iki giharage ni miliyoni 20.
Utatoa 10, ukishawaiba utaleta 10.
Uratanga 10, niwamara kwiba ukaroranirwa uzozana ayandi 10.
Usipoleta hiyo 10 iliyobaki baada ya kuiba,
Utazanye 10 ayasigaye umaze kwiba,
nitakuja kuzichukua zote.
nzoca nza kutora yose.
Na nilikuwa na uwezo wa kuzichukua kweli zote.
Kandi kabisa nari mfise ubushobozi bwo kuyatwara yose.
Na nikishazichukua siruhusu aje kwangu tena.
Kandi maze kuyatwara sinamwemera ko agaruka iwanje,
Kwa sababu huwa nampa muda wa kutosha.
kuko mba ndamuhaye igihe gikwiye.
Na asipokuja bado nitamtumia ujumbe kwamba nahitaji zile pesa.
Kandi ataje ndamurungika kw'intumwa nti ndakeneye ayo mahera.
Naweza kumtumia mtu namwambia bwana nahitaji ile milioni 10 yangu.
Ndashobora kurungika umuntu, genda umubwire ko nkeneye miliyoni 10 yose.
Asipoleta nitaifuata kuichukua.
Atazanye ndazoja kuyitorera.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo kwa wachawi hakuna furaha.
Mu barozi nta munezero.
Wizi mkubwa katika dunia hii unasababishwa na waganga wa kienyeji.
Ubusuma bukomeye buvanwa n'abapfumu.
Mauaji makubwa na ya hatari yanasababishwa na waganga wa kienyeji.
Ubwicanyi bukomeye butumwa n'abapfumu.
Halo. Halo.
Alo, alo. Yesu tusaidie Bwana.
Kuna mtu ananielewa?
Ndiyo.
Leo nimesema sitaki kuongea sana.
Uyu munsi navuze ko ntavuga cyane.
Kesho nawaza kufundisha kitu fulani.
Ejo hari icyo niyumvira kwigisha.
Kuna mtu nataka nielezee historia yake.
Hariyo umuntu nshaka mvuge amakuru yiwe.
Kuna mtu nataka nielezee historia yake.
Hariyo umuntu nza kuvuga amakuru yiwe.
Huyo mtu alijiita yeye
Uyo muntu yiyise ngo ni papa,
ni baba wa uchawi
ngo ni umupapa w'uburozi.
ambaye anamiliki eneo lote la juu ya ziwa Liemba.
Aganje hejuru y'ikiyaga cyitwa iryo zina Liemba.
Yeye ni baba wa uchawi
Ni se w'abarozi
eneo lote la juu ya ziwa Liemba.
ahantu hose aho onye bita Liemba.
Nataka nielezee kesho.
Aho nzobivuga ejo.
Huyo alijiita baba wa uchawi wa Burundi,
Yiyise se w'ibinyoma wo mu Burundi,
baba wa uchawi wa Rwanda,
se w'uburozi bwo mu Rwanda,
baba wa uchawi wa mashariki ya Kongo.
se w'uburozi bwo muri Kongo uburengerazuba.
Eneo hili lote hili,
Aho hantu hose
Burundi, Rwanda na mashariki ya Kongo,
i Burundi no mu Rwanda no mu burengerazuba bwo muri Kongo, niwe yiyise ko ari se w'abarozi bose.
yeye alijiita ndio baba wa uchawi huo. Nitakuelezea historia yake,
Ndaza kukubwira amakuru yiwe, nzokubwira aho yavuye n'ivyo yakoze
nitakwambia alitoka wapi, alifanya vitu gani na alikufaje.
kandi yapfuye gute.
Si itakuwa sawa?
Ndiyo,
Sasa yeye ukisikia historia yake
niwumva amakuru yiwe
ndio utajua kwa nini kuna uchawi.
Uzoca umenya ni kubera iki hari uburozi.
Yeye ndio ameharibu sana vitu vingi.
Niwe yononye ibintu byinshi.
Japokuwa amefariki muda mrefu,
Naho yapfuye igihe kirekire,
lakini yeye alijiita baba wa uchawi wa eneo hili.
yiyise ko ari se w'uburozi bw'aho hantu.
Na yeye aliamini kila mchawi wa eneo hilo
Kandi nawe yizeye ko umurozi wese kugira ngo abe umurozi mwiza
ili awe mchawi mzuri lazima aheshimu ubaba wake.
ni ngombwa mwubahe nka se.
Lakini nitaeleza tu
Ariko ndaza kuvuga
endapo utaleta mtu mwingine.
nimba nawe uza kuzana uwundi muntu mu rusengero.
Kwa hiyo kesho nitakuwa na masomo mawili.
Ejo nzogira inyigisho zibiri.
Nitaangalia idadi ya watu,
Ndaraba abantu ukuntu bangana, ndabe ko muhamagaye n'abandi.
nione kama umealika watu wengine. Nikiona hujaalika, nitapeleka jingine.
Ninabona atabo wahamagaye, ndazana ikindi cigwa.
Sasa nikianza na huyo,
Ninatangura n'uyo,
kwa sababu nilitaka kupeleka aina nne za uchawi zinazosumbua hapa Burundi.
kubera nashaka kuvuga uburyo bune bw'uburozi bugoye mu Burundi.
Hilo somo la uchawi wa aina nne unaosumbua Burundi
Ico cigwa c'uburozi bw'uburyo bune bugora mu Burundi,
hauwezi kulielewa bila kumfahamu huyo aliyejiita baba.
ntushobora kubitahura utaramenya uwo yise papa.
Nilikwambia nilisoma uchawi darasani.
Narize uburozi mu ishure,
Kwa hiyo najua uchawi wa kimataifa.
ndazi rero uburozi bukomeye bw'amakungu.
Kila nchi duniani
Igihugu cyose mu isi
nafahamu aina ya uchawi inayowatesa.
naho nyene ndazi uburozi bubasungereje, kuko mu burozi
Kwa sababu katika uchawi kuna somo kabisa la kutambua uchawi unaotesa mataifa mbalimbali.
hari ishure utegerezwa kumenya bugora amahanga amakungu atandukanye.
Halo?
Alo, alo,
Halo? Nakumbuka kuna kipindi fulani nilipata nafasi ya kwenda kuhubiri Cairo, Misri.
ndibuka naragiriwe ubuntu, naragiye kwigisha muri Cairo, muri Egiputa.
Niliwaeleza aina ya uchawi unaowatesa wa Misri
Nababwiye ukuntu uburozi bw'abasungereje abo muri Egiputa n'amakuru yabo
na historia yake. Ilikuwa hatuwezi kumaliza.
ntitwashoboye kuheza.
Kila nchi ina kitu kinawatesa.
Igihugu cyose gifise ikintu kibasungereje.
Kila siku natamani nieleze hizi aina nne za uchawi,
Iminsi yose nifuza ko novuga ubu buryo bune bw'uburozi, ariko ndabura aho mpera.
lakini nakosa pa kuanzia. Usiku wa jana nilitafakari sana nianze na ipi,
Mwijoro navyiyumviriye rwose, mbega notangurana n'ikihe,
lakini nikaona haiwezi kueleweka sana
ariko mbona ko bitari busobanuke neza
bila kumtaja huyu aliyejiita baba.
tutabanje kuvuga uyu yise papa wabo.
Halo, lete swali kama lipo.
Alo, zana ikibazo nimba ugifise.
Nani anayeniahidi atamwalika mtu kesho?
Ninde yansezeraniye ko azozana umuntu ejo?
Wengine wote hamtaalika watu.
Yo.
Kualika sio kumleta, kumwalika tu kwamba bwana twende.
Gutumira na si ukumufata ukuboko ngo uramuzanye.
Maana kumleta ni kazi nyingine.
Kumuzana n'ikindi gikorwa.
Wengine wanaweza kuleta, wengine hawawezi.
Abandi barashobora kuzana, abandi ntibashobora.
Lakini kualika, kila mtu anaweza kualika.
Ariko gutumira, umuntu wese arashobora gutumira.
Kwa hiyo nashangaa kama kuna mtu hawezi kumwalika mtu mwingine.
Ndatangaye ko hari umuntu adashobora gutumira uwundi muntu.
Iwe unamjua au humjui,
Umumenya utamumenya, wowe umuhamagaraze.
wewe mualike tu aje. Swala ataambiwa nini niachie mimi.
Icyo aza kubwirwa wowe undekere.
Lete swali.
Ikibazo rero,
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana.
ametenda mema, moyo wangu tukuze Bwana.